Wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya bewa la Kisii hii leo wamezua ghasia wakilalamikia kutozwa karo ya ziada kinyume cha matarajio yao.
Kuna watu wengine tulikuja hapa sijui ni 2015 tunawekewa unit mbili per semester. Sasa hii tumefuata tunaambiwa tujaze form, unakuja after one week. Tena unakuja unaambiwa ilitumwa main campus, no feedback. Tutasoma hapa mpaka mwaka gani?
Wanafunzi hao pia wanataka matayarisho ya nakala zao za masomo kukamilishwa haraka kwani inawabidi kukawia sana shuleni kabla ya kuhitimu. Serikali imetetea uamuzi wake wa kunasa konteina zinazoshukiwa kuwa na bidhaa ghushi katika bandari ya Mombasa. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu biashara, mwenyekiti anayesimamia ubora wa bidhaa Wanyama Musiambo na mwenzake katika halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA John Njiraini wamesema hatua hiyo ni njia ya kukinga Wakenya dhidi ya kununua bidhaa ghushi. Kwa sasa konteina 483 zinafanyiwa uchunguzi.
Thank you.
Na kwingineko, washiriki wa kamati ya bunge inayosimamia mazingira hii leo wametembelea nyumba za Sifa Apartments ambazo zimepangiwa kubomolewa. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Kareke Mbiuki, viongozi hao wamesema kwamba wametambua kuwa majumba hayo yamo karibu sana na bwawa la Nairobi na yanaweza kuathirika kutokana na mafuriko.
We all need to appreciate that there is some imminent danger from what we have actually observed, from even where the structures have been put. The dam is almost on this up there, and anything really can happen. We all know we are coming out of the Solai tragedy.
Wanakamati hao wameahidi kujadiliana na wakuu wahusika kabla ya kutoa ripoti yao. Africa Njogu, Runinga ya Citizen.